Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hili ni boti la Sur One, boti ambalo litakuwa linaanza safari zake kutokea visiwani Zanzibar hadi katika hifadhi ya taifa ya Saadani kwa ajili ya kuleta watalii katika hifadhi hii. Ni boti ambalo linachukua watalii takribani 20. Nia hasa ni kuisupport serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo iko chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukiwa ndani ya boti hili utakutana na huduma tofauti tofauti, ambapo utakuta sehemu ya kulala, sehemu ya kupikia chakula, lakini pia zile huduma zote ambazo zinahitajika utazikuta nazo. Twende basi tukaone ubora na muonekano wa boti hili.
Ujio wa boti hii itafungua fursa nyingi kwa wakazi wanaoishi eneo hili la Saadani, wafanyabiashara wanaotoa huduma za malazi, lakini wenye kutoa huduma za vyakula, wenye kutoa huduma za usafiri, vijana ambao wanahitaji ajira kwa ajili ya kuongoza wageni. Zote hizo ni fursa ambazo tunatarajia zitafunguka baada ya safari za boti hii kuanza kuleta wageni katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wawekezaji, wananchi, yoyote yule ambaye anafikiri anaweza kufanya biashara, basi aangalie ni sehemu gani anaweza kuwekeza ili aweze kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kutoa huduma kwa wageni, lakini na kutangaza nchi yetu.
Kwa muda mrefu sana Zanzibar naona hakuna hii connection, na baada ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Saadani nikagundua hichi kitu kwamba ipo haja ya kurahisisha watalii kuweza kufika kwa urahisi katika hifadhi hii ya taifa Saadani ambayo imekamatana na bahari ya Hindi uso kwa uso, na pia vile vile ni short distance kutoka Zanzibar kuja hifadhi ya taifa Saadani. Boti imeruhusiwa kuchukua watu 20 kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na boti hii pia vile vile Rais Mwinyi tayari ameshaipanda. Tumejaribu kutafuta urahisi kwa wale ambao kwa hawana uwezo wa kukodi ndege, ushanielewa? Kwa hiyo na siku zote njia baharini inakuwa simple, rahisi. Na ukiangalia connection yetu ya Zanzibar na hifadhi ya taifa Saadani sio masafa marefu. Kwa hiyo hata wale watalii wa ndani, yani nakusudia kwamba hata wakazi wanaweza kuitumia hii nafasi kwa kuja kutalii Saadani, kuangalia wanyama na kuangalia mto Wami, kupata wanyama wanaoishi baharini pamoja na ndege tofauti. Kwa hiyo hatukuja na ushindani, tumekuja na urahisishaji wa kufika kwenye mbuga hii ya wanyama.
Naitwa Mariam Abdallah Mukri. Mimi ni mkazi wa Zanzibar, ni mtalii. Nimekuja leo kutembelea Saadani kwa mara yangu ya kwanza. Sasa nikakutana na hichi chombo cha Sur, nimevutiwa nacho sana. Kupitia hichi chombo nikaweza kuexperience vitu vingi. Nikatembezwa sehemu nyingi za hifadhi ya Saadani, nikaweza kuona wanyama mbalimbali kama tembo, simba, nyati na wengine wengi. Pia nikaweza kupitishwa kwenye mto Wami, nikaonana na viboko, mamba na ndege wengi wazuri. Kupitia chombo hichi, watu wengi ama watalii wengi wataweza kufurahia usafiri wa majini.
Kwa sababu watu wengi wamezoea usafiri wa anga, usafiri wa basi, lakini kwa mimi nahisi usafiri wa majini ni una adventure zaidi, kwa sababu unapata kuexplore bahari yetu ya Hindi, unapata kufurahia ile mandhari, kuona sunset, sunrise. Na katika hifadhi ya Saadani pia kuna vitu vingi sana vya kujionea na kujifunza.
Okay. I liked a lot of the variety because we did both the boat safari and the safari in the park. And I saw so many animals. Okay, it was the first time that I did the safari, so I was very excited to see the zebras and the giraffes and the elephants and the hippos and the crocodiles and the flamingos and so many more. And for sure, I loved the nature. I mean, the landscape is amazing.
With this day here, we managed to see some animals, to have a nice game. Actually, we crossed over a family of like 15, 20 elephants.
Wow.
It was amazing, yeah, we were just sitting and suddenly some elephants pass.
Yep.
After 3 minutes, they disappear. And imagine how difficult it is to lose 20 elephants.
For sure.
But it's crazy because the bushes are so high. So it was a really nice experience to see them. I definitely think that will increase the people here coming, because I am guessing that in Zanzibar there are not big national parks or open spaces that they can see animals. So it will be the more convenient way if you are in Zanzibar, if you want to go for a safari, to come to this safari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.